Twende nyumbani kwako niangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, naomba mzee wangu siku moja tu mzee wangu. Mzee wangu nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Kubali bwana.
Maisha gani haya? Mbona tunakuwa nanyanyaswa? Asa mama mwenye nyumba, mzee akija kujua, sasa nitakuwa mgeni wa nani?
Vipi, mbona basi mpaka saa hizi upo hapa?
Hapana, nimetulia tu.
Umetulia na unaonekana ni mtu mwenye mawazo. Au unawaza kilichotokea jana? Hebu kwanza tuachane na hayo. Kuna mgeni anakuja. Sawa? Ni mdogo wangu. Na toka umeamka sioni hata kuna dalili yoyote humu ndani. Naomba uingie humu ndani uende ukafanye shughuli zinazokuhusu.
Hodi.
Karibu.
Asante, mambo.
Shwari vipi?
Shwari.
Tupo.
Ah, naona. Nimemkuta mama.
Mama Ima? Ya, wewe ndio mgeni wake? Karibu, yuko ndani. Nipokee.
Sawa.
Na masomo haya jamani. Yananiumiza kichwa changu. Niangalie.
Hey. Hello. Mambo.
Jamani, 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 jamani.
Vipi?
Hey! Wewe.
Vipi rafiki yangu, mbona unashangaa shangaa vipi? Kwanza nimekumisi za siku.
Susan. Jamani, rafiki yangu.
Naona unanishangaa.
Ah, bwana.
Kwa nini?
Wewe una ujauzito wewe?
Na ujauzito? Wewe, hebu niambie vizuri, na mimba mimi?
Kwani wewe hujui kama una mimba? Ah.
Mimba imetoka wapi?
Makubwa.
Hebu wewe niambie vizuri, nyosha maelezo. Mimba hiyo nani anakuambia mimi na mimba?
Ngoja nikupe ubuyu shogangu. Hapa shule nzima hii inatambua kwamba wewe una mimba.
Nina mimba.
Una mimba.
Acha kunichekesha bwana na wewe. Mimi niko poa kabisa, sina mimba wala nini.
Kweli?
Mimi nilikuwa tunajisikia au kuhusu kizunguzungu na mnajua na mimba ninajisikiaga kizunguzungu.
Hapana. Wewe utuambie labda umeichomoa. Umeitoa mimba.
Mimi.
Umeitoa mimba.
Tena usiniharibie siku. Mimi nitoe mimba?
Utakuwa umetoa mimba. Sasa utakujaje shule?
Mimba una uhakika? Una uhakika gani?
Utakujaje shule?
Una uhakika gani wewe?
Ha, kwa sababu gani?
Uniulize vizuri, usinilaumu rafiki yangu. Mimi na mimba imetoka wapi wewe?
Mimba ya Peter bwana. Nani asiyojua hii shule? Hii shule nzima najua umepewa mimba na Peter. Hadi Peter kafukuzwa shule kwa sababu yako. Hujui? Ndio hivyo shogangu.
Asa. Kama kweli Peter amefukuzwa shule kwa ajili yangu mimi, namjua huyo mtu aliyosababisha yote haya. Sasa
Ah, ni nani?
namjua mimi mwenyewe. Begi langu leo
Chukua begi lako bwana, usiende na begi langu.
atanitambua mwaka huu. Kwa hiyo
Tutolee balaa bwana hapa.
Nzuri, mimi nimekuelewa hivyo.
Sasa mimi mwenzio sijakuelewa.
Acha mambo hayo na wewe. Hujanielewa kwa nini sasa?
Sijakupenda. Kwanza mimi mwenzio bado nasoma. Umeelewa?
Mambo gani ya kusoma hayo mimi unanielekeza mimi wewe?
Ha? Hapa si tumekuja shule kwa ajili ya kusoma.
Shule ya nini wewe hapo mimi naona kama unaniletea tu. Ndio kaniletea matatizo mtoto.
Mwalimu,
Naona sasa hivi maendeleo ya wanafunzi sio mabaya sana.
Mwaka huu tumepita sana. Wanafunzi 48 sio mchezo. Waliofaulu mwaka huu.
Shikamoo.
Tatizo ni nini?
Mungu kanipiga mwalimu.
Eh?
Mungu kanipiga.
Hebu naomba nitie.
Mungu kanipiga, sina makosa yoyote.
Hebu nitie, fanya haraka. Muongoza mtoto.
Huyo hapa mwalimu.
Wewe kaa chini, kaa chini.
No.
Baba, kaa chini. Kaa chini, piga magoti. Fanya haraka. Pumbavu. Nakuja hapa majeuri majeuri tu mnakwemba kwemba mabangine mnaleta kuleta ujinga ujinga hapa. Tatizo nini, mbona umepiga mwenzio?
Yeye ndo mchokozi wewe mwalimu.
Wewe ndio umenipiga bila kosa lolote, alikuwa ananitaka, ulikuwa unanitongoza, mimi nimekukataa, umeanza
Sikiliza.
Mimi nimekutongoza saa ngapi?
kunipiga.
Hebu nyamaza. Sikiliza. Kuanzia sasa hivi nakupa suspension, mnaondoka kwenda nyumbani. Siku 21. Ondoka, fanya haraka. Toka nje.
Suspension ni nini mwalimu wewe? Suspension kwani ndo nini?
Kwa mwalimu, huyu mtoto anaonekana jeuri sana.
Mtoto unapoje huyu? Ejo, hebu nenda darasani.
Ni suspension kitu gani? Alafu sikieni sasa nyinyi. Wote nyinyi hamnifanyi chochote. Wote nyinyi. Hamna vision waanzisha hapo.
Sasa kwa vile umeleta utovu wa nidhamu, inabidi kuanzia sasa hivi si mwanafunzi wangu tena, ondoka kwenda nyumbani. Sio mwanafunzi wangu tena wewe.
Tamziba kofi. Nyie wachumba tu nyie. Bakini na shule lenu hilo.
Mwalimu Kabima, umeona watoto walivyo? Hamna mwanafunzi hapa.
Ndio hivyo mwalimu. Nadhani kwaka kila siku nikikwambia unaona kama vile watoto nawasingizia.
Ili ni mtondola ili leo kisha kazi. Fukuza tu shule moja kwa moja hivyo, fukuza shule hamna kitu hapa. Ha? We. Si umeshafukuzwa shule, umekuja kufanya nini hapa?
Hapana mwalimu, hivyo vyote alivyokuwa anaongea sio vya kweli.
Unataka kuniambia sio vya kweli sababu gani? Daktari amethibitisha, unasema sio vya kweli.
Hamna mwalimu, mimi sina mimba wala nini.
Ehe.
Ndio tu nilikuwa nimekuja kuongea na wewe kwa mimi sina mimba. Na yote hayo tu aliyosababisha mimi namjua.
Ni nani amesababisha?
Ni Mwalimu Kabima.
Unasema?
Alikuwa ananitaka mimi kimahusiano. Kwa hiyo nilipokataa ndo akasema subiri nitakuonyesha. Kwa hiyo yote hayo alikuwa anafanya, alikuwa analipa kisasi. Mimi sina mimba.
Sasa ngoja nimwite Mwalimu Kabima aliyosababisha hayo. Kama ni kweli, sihitaji mzaa kwenye shule yangu hata siku moja. Mwezi kafanya mambo ya kipumbavu.
Sawa.
Angel, naomba niitee Mwalimu Kabima mara moja hapa.
Abe.
Fanya haraka. Kabima, nimekuhitaji hapa.
Naam.
Huyo amekujaje mwanafunzi? Huyo taarifa zake si zilikuwa kama mjamzito.
Mwenyewe nashangaa yuko hapa. Mwalimu, taarifa nadhani unazo. Sawa. Nadhani siku ile tumekuja hapa na dokta. Najua kabisa mwanafunzi huyu ana mimba. Sawa. Na ushahidi kila kitu wewe tulikuletea.
Wewe mwalimu, najua yote haya yaliyotokea. Unakumbuka ulipotoka hospitali? Uliniambiaje? Uliniambiaje? Mbona umenyamaza? Nijibu, uliniambiaje?
Yeah, huyu mwanafunzi toka nje. Toka nje. Unataka kuleta mambo ya mzaa mzaa hapa. Hapa umekuja kazini, Kabima. Na una kesi hapo mbili. Una kesi kutongoza wanafunzi. Una kesi kusingizia mwanafunzi mimba. Kwa kweli tatizo hili sio zuri.
Mwalimu,
Naomba kuanzia sasa hivi taarifa zako nakupa muda siku mbili. Ondoka.
Yatapita yana mwisho.
Habari. Habari. Kwema, bila shaka wewe ndo Dr. James. Ah, of course, sijakosea. Sisi ni polisi kutoka kituo cha hapa kati. Tumekuja kukamata kwa kosa la rushwa na kuandika ripoti za uongo. Kwanza huu muda wenyewe 31. Watu kama nyinyi ndio tunaowatafuta, mnatumia vyeo vyenu ovyo, mnafanya vitu vya ajabu, tunawataka nyinyi. Kweli kabisa.
Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Na majukumu. Salama.
Ndio.
Pole na majukumu ya kutwa nzima.
Chapo.
Kaka, unayemuona pembeni ni mdogo wangu yule nilikuwa nakwambia yuko kijijini.
Ndio.
Naona na yeye amependa kuja kututembelea.
Sawa.
Nami nikaona sio mbaya kama atakuja akae hapa siku ngapi ngapi hizi, wewe unasaidiana na Pita kazi za humu ndani.
Sawa sawa.
Sijajua kwa upande wako mwenzangu utalipokeaje?
Amemaliza shule huyo?
Ameshamaliza. Si yule niliyokuambia yuko form 4 ndo anamaliza. Kwa hiyo amemaliza hapa ndo amekuja ili asubiri.
Kusikilizia majibu. Oh. Karibu sana. Mke wangu.
Bei.
Haina shida hiyo.
Haya basi mimi sina neno. Pita.
Naam.
Wewe umemwona mdogo wangu, mtakaa hapa kwa amani, mkae vizuri, mtasaidiana shughuli mbalimbali. Mimi nikiwa sipo mtashirikiana naye kufanya kazi zote za humu ndani.
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Bwana karibu. Mimi naitwa Peter, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace.
Oh. Sawa, karibu sana.
Asante.
Sawa.
Yatapita.
Pita. Pita. Pita.
Haya.
Nakuhitaji ndani.
Ah, nakuja.
Sasa hivi.
Sawa, nakuja.
Twende ndani.
Nani? Pita, mlango uko wazi huo.
Bila shaka ni Mwalimu Kabima.
Ndo mimi.
Sisi ni askari kutoka kituo cha hapo kati, tumekuja kukamata mtuhumiwa. Kwa hiyo inabidi uinuke twende kituoni.
Kosa gani?
Kosa lako umemrubuni mwanafunzi na umempa rushwa daktari kuandika ripoti za uongo. Tunakuomba uinuke, maelezo zaidi ni kituoni.
Na bwana mpenzi wangu, mimi nimefurahi na mimi na enjoy sana ninapokuwa na wewe. Kwa muda wote natamani tuwe pamoja, tuwe tunacheka, tuwe tunazungumza masuala ya ndoa yetu ambayo inatarajiwa hivi soon.
Sawa, lakini kwa kweli na enjoy zaidi.
Eh? Au vipi?
Sawa.
Lazima tukishatoka sasa pale, tukienda kwetu tutakaa sehemu, tutaenjoy, tutaongea mambo ya malove malove kama ilivyo ada eh.
Kwa hiyo nikaangalie. Mbona umenikalia?
Nipatie. Ah, nikishika hivi nakuwa kama kipofu. Kipofu ana tabia ya kuhisi. Ulikuwa umeenda wapi? Au umeshaanza naye kuchepuka chepuka?
Amna, niko nimefika kwa shoga yangu.
Ah, sasa hizi umeshapata shoga.
Mzima. Ungekuwa una nidhamu ya kuleta hela ya watu kama unavyosalimia hivi dada, pepo ingekuwa yako. Kwanza nataka kujua kitu hichi kimoja. Shoga, siku wakati unakuja kukupa hela unakuja unajiliza unataka shida, nilikusaidia kwa moyo huo, lakini sasa hivi dada hapa kilichonileta. Alafu mguu dada ulikuwa kwako. Naomba changu.
Asa dada.
Dada sijatoka tumbo moja na wewe, nilishakwambia nataka changu. Sina maongezi mengi sana na wewe. Naona kama mtoto unataka kunipanda kichwani, mtoto unanijia juu juu, naomba hela.
Hivi dada, kwani shida iko wapi labda?
Nipe shida hela. Na kuuliza swali, wewe unanifahamu mimi?
Nitakugaia wewe upo
Unanifahamu wewe na kuuliza, nataka hela.
Nakujua
Kilichonileta hapa mimi ni hela na sio vingine. Kwa sababu hela ya watu nyingine ushakula. Ushakula, mimi napata wapi ya kurudisha? Nataka hela.
tatizo wewe unavyonichukulia mimi sio, mimi siwezi kudhulumu hela yako.
Ndakuchukulia nini na kati wewe kwanza unavyoonekana moja kwa moja wewe ni tapeli. Kwa sababu kama ungekuwa sio tapeli wewe hela yangu mimi ungekuwa ushaniletea. Na matatizo yako mimi sikujua kwa sababu mimi sio ndugu yako wala sio mama yako mzazi. Nataka hela.
Dada, mimi nipe tu siku mbili hapa hivi, hela yako mimi nakuletea.
Siku zote niweza kuvumilia, umeshinda kuitafuta siku mbili hizo ndio utaipata wapi?
Jamani, sasa jamani, yani hela tu ndio inatufanya tunagombana hapa barabarani. Haya mambo ya kuongea tu kawaida na yataisha.
Aha. Ungekuwa unatafuta amani wewe ungenifuata nyumbani, lakini kwa sababu wewe sio mpenda amani ndio maana kutwa unajificha. Nataka hela, la sivyo twende nyumbani kwako niangalie chochote kinachonihusu naondoka nacho.
Umeshapata shoga? Sasa hivi? Sasa sikia. Bwana mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Unaona bwana hapo nguo yangu imechanika, kwa hiyo kama uwezekano ipo naomba nishonee taratibu bwana.
Nyie. Wewe Peter. Mnafanya nini?
Shikamoo.
Baba, mnafanya nini?
Tunapiga story.
Kazi mmemaliza? Za hapa ndani zote?
Ndio. Tumeshafanya.
Sasa wewe Peter, nenda kalete sukari.
Na.
Shemeji, njoo ndani mara moja.
Abe? Sawa.
Unajua nini nimekuitia? Nimekuita. Kwanza, wewe ni mzuri kupita hata dada yako. Unajua hiyo? Yaani wewe ni mzuri kupita dada yako, afu mimi nakupenda sana. Sasa nataka nikununulie zawadi moja nzuri. Umeelewa? Nzuri sana. Utapokea?
Unanichanganya yani, sijakuelewa.
Na kuchanganya nini sasa?
Yaani sijakuelewa.
Kwani mtu akikupenda nakupenda kivipi?
Maana huo upendo unaozungumzia yani siuelewi.
Eh?
Siuelewi.
Kafungue bana.
Shikamoo dada.